Wewe umemwona msanii gani anaenda Kongo au nchi za jirani afu anamwambia zima gari, sisi tunasukuma. Sisi tunasukuma, hatutaki uwashe gari. Zima gari. Chui akazima gari. Gari ikasukuma. Gari ikasukuma. Zaidi ya kilomita 20. Kwa haya mabalaa ambayo Rayvanny anayafanya bila ubishi, namba 1 ni Vanny Boy. Ni Rayvanny. Namba 2 ni Konde Boy. Huo ndio ukweli usiopingika. Namba 3 ndo Asaki wa Tandale.
Bigi.
Bigi anakaa namba 3. Wasanii wengi wanaotoka nje wakishafika Tanzania, jambo la kwanza unaulizia aliyeimba Tetema nani? Vanny Boy.
Wasanii wote ambao wanatoka nje ya Tanzania wakija Tanzania hapa lazima waulize msanii gani ambaye aliimba nyimbo ya Tetema.
Jibu ni Vanny Boy. Wasanii hapa Tanzania ambao nyimbo zao zimeweza kudumu maisha marefu miaka 10, 5, 6 na kuendelea, wako wawili.
Wawili tu.
Ni Juma Nature na Rayvanny. Mpaka kesho Juma Nature akisimama hivi akiimba hakuna kulala, unachanganyikiwa.
Kama ujala.
Mpaka kesho Juma Nature akiimba mgambo wanaruka na kukanyagana, wamesimama wanaruka kinyama, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa.
Shout out to PTV. Also bana. This is Rayvanny Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, Vanny Boy.
Yes, bwana, tumeona mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui huyo kutoka Next Level Music. Chui yupo DRC Congo, Bukavu pale anapiga show yake. Nikaona ili mambo yaende sawa, nikaona nikutafute hapa Mr. Pimbi. Unazungumziaje show ya mwanamuziki Rayvanny Chui, kijana huyo?
Maunyama kama yote.
Sasa mwanangu, tumekutana bwana. Anza za siku kwanza.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Mimi mzima na wewe na kuona hapa ni mzima. Hilo ni jambo la kheri.
Sawa. Bwana, tumeona Rayvanny amepata nafasi ya kwenda kupiga show DRC Congo, Bukavu pale, na tumeona show imeenda vyema kabisa. Kwa mtazamo wako una lipi la kuzungumza kuhusu hii show ya mwanamuziki Rayvanny? Karibu.
Nadhani Rayvanny ametoa somo kubwa sana kwa wasanii.
Ni somo hili?
Yaani Rayvanny ametoa somo kubwa sana kwa wasanii.
Sasa somo la nini bwana Pimbi? Kwenda kupiga show Congo ni somo?
Wasanii wangapi wameenda kupiga show Congo? Unaona wanakusanya umati kama ule. Umati kama ule, mtu kaenda kuperform kwenye kiwanja, eneo la kiwanja cha mpira. Sasa wewe unataka nini? Unataka nini? Wengi tumezoea na wanaimba imba kwenye vibaba, kwenye vikumbi vya starehe. Maeneo kama yale aliyofanya performance Rayvanny ni wachache sana ambao wanaweza kufanya performance maeneo kama yale. Wasanii kutoka Tanzania ni wachache mno Ambao wanaweza kajaza vile.
ambao wanaweza kajaza vile.
Lakini kama uliona video ambayo iliyopo kwenye PA ambayo alifanya Rayvanny, Vanny Boy, watu wa Kongo wameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Rayvanny. Mapenzi yao unajua ni yapi? Gari ilizimwa.
Ilizimwa.
Gari ya Rayvanny aliyokuwa amepanda, walimwambia watu wa Kongo, raia wa Kongo, wananchi wa Kongo, walimwambia Rayvanny, kwa mahaba tulionayo, kwa namna ambavyo wewe unatuburudisha, kwa namna ambavyo mziki wako ni mkubwa, zima gari, tunasukuma kilomita 20.
Wakaanza Wakongomani hao.
Kilomita 20, kilomita 20.
Kinga inasukuma.
Watu wakakata mbuga Goma, Bukavu, sijui wapi, Kinshasa, sijui. Ndinga inasukumwa tu. Ndinga inasukumwa kilomita zaidi ya 20.
Chui anapita huyo.
Wamemwambia zima gari. Wewe unataka nini? Wewe umemwona msanii gani anaenda Kongo au nchi za jirani afu anamwambia zima gari, sisi tunasukuma. Sisi tunasukuma, hatutaki uwashe gari. Zima gari. Chui akazima gari. Gari ikasukuma zaidi ya kilomita 20. Mimi kwanza ni washukuru watu wa Kongo. Najua wanafuatilia vizuri PTV. Ni washukuru sana watu wa Kongo kwa upendo mkubwa sana ambao wamemuonyesha Rayvanny. Sio jambo dogo kusukuma gari zaidi ya kilomita 20. Na ndani kuna mabodyguard wamekaa humo wa Rayvanny. Ndani kuna Rayvanny, kuna mameneja wake. Gari imesukumwa zaidi ya kilomita 20. Ni mapenzi makubwa sana. Na mimi niwaambieni watu wa Kongo, Mimi kama msemaji wa Next Level Music niwaambieni hatutawaangusha, yanaandaliwa mawe, na kwa sababu tumeshajua Kongo mnatupenda sana Next Level Music, Kongo mnampenda sana Rayvanny, basi mtatuchoka. Chui watu wameimba mpaka kule nchini Albania kule.
Kutoka Albania huko.
Nchi ya Albania ambayo una mtu mwenye ngozi nyeusi kama ya kwangu unamtafuta kwa tochi. Achana na Marekani, Waswahili tumejaa kibao, wa Kongo na Warundi, Marekani, nchi ya Albania kumtafuta mtu mweusi kama mimi, ngozi nyeusi, unatafuta kwa tochi katika nchi ya Albania.
Lakini Chui alivimba pale.
Chui kavimba. Chui anawafanyisha makofi hivi wazungu. Wazungu. Hesabuni mpaka 10, wazungu wanakuwa wanapiga huko wanahesabu. Sio masiala. Sio masiala. Tunataka tumpongeze sana.
Sawa. Hebu tuambie, unadhani labda ni mambo gani ama ni vitu gani ambavyo vinachangia ama vinapelekea mwanamuziki Rayvanny kuendelea kukubalika hivi kwenye nchi za watu? Labda Rayvanny ana kitu gani cha ziada ambacho kinampa power ya kukubalika kiasi hiki?
Nadhani kitu cha kwanza ni kuheshimu mziki wako, lakini kuwaheshimu mashabiki zako, lakini pia vitu vingine ambavyo vinamsaidia sana Rayvanny kufikia hatua kama hii ni kufanya mziki mzuri. Mziki ambao hautakuwa na makelele kwenye mitandao ya kijamii. Ni mziki ambao mtu ambaye anatambua mziki mzuri na anayependa mziki mzuri lazima afuatilie. Na ndio maana nakwambia moja ya wasanii ambao wamefanikiwa nyimbo zao kudumu kwa kipindi kirefu wako wawili tu hapa Tanzania, ni Juma Nature na Rayvanny.
Unasema, hebu rudia.
Wasanii hapa Tanzania ambao nyimbo zao zimeweza kudumu maisha marefu, miaka 10, 5, 6 na kuendelea, wako wawili.
Wawili tu.
Ni Juma Nature na Rayvanny.
Juma Nature wa kwanza.
Ndo wasanii nyimbo zao zaidi ya miaka 6 bado ni hot, bado zinawalipa. Mpaka kesho Juma Nature akisimama hivi akiimba hakuna kulala, unachanganyikiwa.
Kama ujala.
Mpaka kesho Juma Nature akiimba mgambo wanaruka na kukanyagana, wamesimama wanaruka kinyama, unachanganyikiwa. Yaani ile mgambo inakuwa kama imetoka leo.
Rayvanny hapa.
Kwa Rayvanny sasa. Oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema. Ni hatari sana hiyo nyimbo. Huu ni mwaka wa 6, unaenda mwaka wa 7. Nyimbo bado inafanya vizuri, na sio kufanya vizuri tu, inazidi kumuingizia pesa nyingi sana Rayvanny. Nyimbo ya Tetema.
Platform huko money inasoma.
Huko kwenye platform. Na nikwambie kitu kingine usichokijua. Wasanii wengi wanaotoka nje wakishafika Tanzania, jambo la kwanza unaulizia aliyeimba Tetema nani? Vanny Boy.
Wasanii wote ambao wanatoka nje ya Tanzania wakija Tanzania hapa lazima waulize msanii gani ambaye aliimba nyimbo ya Tetema.
Jibu ni Vanny Boy. Sasa kama wasanii waliotoka nje wanakuja kumtafuta Rayvanny, wewe mimi na wewe tuko hapa Afrika Mashariki tunampinga Rayvanny, tunatafuta nini? Rayvanny ndio msanii bora wa kizazi kipya. Sababu ziko wazi, hakuna ambaye anamfikia kwa nyimbo ambayo imeweza kudumu kwa miaka mingi zaidi ya Rayvanny, ya nyimbo ya Tetema. Ni wimbo ule wa kwetu unapigwa huku kwetu. Yaani ule wimbo unapigwa miaka 10. Huchoki.
Huku kwetu.
Unatokaje nyimbo kama ile huku kwetu?
Kipindi hicho Rayvanny anajitafuta, ile ngoma ilifanyika nadhani mtaani tu.
Nyimbo kama ile unaibiwa. Unaibiwa. Hizi ni nyimbo ambazo zinaendelea kuishi miaka 100 na zitaendelea kuishi. Kwa sababu Rayvanny ameimba reality. Nyimbo kama Unaibiwa ni wimbo ambao haya matukio ya watu kuibiwa wapenzi wao yapo. Haya matukio ya wanawake kukuibia mradi wa kunyofoe senti zako mfukoni yataendelea kuwepo. Rayvanny anaimba vitu ambavyo vipo, vitaendelea kuwepo na vitazidi kuwepo katika maisha yetu.
Sawa. Kwa hiyo mwanamuziki gani ama msanii gani kutoka Tanzania ambaye ngoma zake labda hazidumu ama ngoma zinapotea kwa haraka? Karibu, ni nani huyo?
Wapo wengi tu.
Wapo wengi hao. Ngoma zao kama upepo tu zinapita shi.
Kama Asake nyimbo zake zinapita fyu. Kama upepo wa kimbunga. Ushaona upepo wa kimbunga ule? Unapita ile fyu, Asake wa Tandale.
Nyimbo zake kama Big G, unatafuna sekunde moja kulikuendelea kwingine kuchungu.
Kuna swali ambalo limekuwa likinichanganya kidogo, naomba unipe jibu moja. Ukiambiwa utaje mwanamuziki namba moja Tanzania, Tanzania nzima, namba moja ni nani? Tumalizie kwa hilo.
Kwa haya mabalaa ambayo Rayvanny anayafanya bila ubishi, namba moja ni Vanny Boy. Ni Rayvanny. Namba mbili ni Konde Boy. Huo ndio ukweli usiopingika. Namba tatu ndo Asaki wa Tandale.
Bigi.
Bigi anakaa namba tatu.
Mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukichambua ama tukijadili kidogo kuhusu show ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy kupiga pale show yake Congo DRC, panaitwa Bukavu, of course, Bukavu, Goma, Bukavu pale, au sio?
Bukavu, Goma, Goma.
Kwa hiyo bila shaka mtazamaji umeona na umesikia maoni ya Mr. Pimbi ama uchambuzi wa Mr. Pimbi. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu hiyo show ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui, na huyu ni chawa mwenyewe wa Rayvanny, ameshaweka mambo sawa kuhusu hiyo show ya Rayvanny Vanny Boy. One love.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. Vanny Boy.